Huzuni. Anawaambia wanafunzi wake, nina huzuni kiasi cha kufa, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Huu mshahara wa huzuni hii sio wa kwangu, ulitakiwa uwe wa kwenu wanadamu, lakini sasa mimi nina huzuni hiyo kiasi cha kufa. Ninajisikia kukosa mahusiano na Baba yangu wa mbinguni kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu niliyoibeba. Hata Baba pale msalabani akaangalia pembeni, Yesu akalia, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Biblia inaniambia Yesu hajawahi kusema uongo. Hicho kitendo ni kweli kilitokea. Bwana hakuweza kuangalia tena kwenye msalaba kwa sababu kuna dhambi pale. Mungu akaweka kisogo. Ghafla Yesu anajisikia vibaya kwa sababu ya hali ya dhambi iliyofunika. Haoni tena uhusiano wake na Mungu. Anatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Na hii ni dhabihu ambayo ni ya lazima itolewe ili mwanadamu apone.